Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. New update kuhusu sakata la Prince Dube maarufu kama Mgadafi Prince kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram, ndicho kitu ambacho nakusogezea. Hii hapa ni Sport Info kutoka J&R Mtita TV. Taarifa zote ambazo zina break the internet kwenye mitandao ya kijamii tunakuletea hapa. Pointi ya msingi ni kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amelituma nikufikishie siku hii ya leo. Wiki hii tunatambua sakata la Prince Dube limechukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye media mbalimbali, na imeanza pale ambapo klabu ya Azam ilipotoa taarifa kwamba mchezaji wao Prince Dube, mshambuliaji hatari, nadhani kila mtu anajua, pale ambapo ameandika barua kutaka kuondoka kwenye kikosi cha Azam kwa sababu zake binafsi ambazo zinamfanya asiendelee kuwepo kwenye kikosi cha matajiri wa Chamazi. Lakini klabu ikatoa tamko kwa timu yoyote ambayo inamhitaji Prince Dube au Dube mwenyewe anataka kuvunja mkataba, basi ni lazima aweke shilingi milioni 700 pale Azam ili aweze kuwa huru kwa mujibu wa mkataba ambao Prince Dube aliingia na klabu yake ya Azam FC. Na tumeona taarifa siku ya jana zikitrendi kwamba Prince Dube amerejesha kila kitu kama mali ambazo alipewa na Azam FC, nyumba na vitu vingine ambavyo alipewa na Azam FC amevirejesha, na hakuonekana mazoezini mara kadhaa pale ambapo tangu sakata hili imeanza hajawahi kuonekana tena mazoezini. Sasa new update ni kwenye ukurasa wa Instagram wa Prince Dube mwenyewe unaitwa Mgadafi Prince. Ameposti bwana Prince Dube kwamba amewaaga sasa Azam rasmi, mashabiki, benchi la ufundi na wafanyakazi wote wa Azam FC kupitia ukurasa wake wa Instagram. Taarifa ambayo ameiweka wazi kila Mtanzania ambaye ana akaunti ya Instagram kupitia akaunti ya Prince Dube atakuwa ameiona wazi. Kama hujaiona basi nikusogezee hii na nikutafsirie kwa sababu imeandikwa kwa lugha ya Kimombo au Kiingereza. Prince Dube taarifa hiyo ya kwake inasema kwamba it is with mixed emotion that I announce my departure from Azam FC. Ni kwa hisia ninatangaza kuondoka kwangu kutoka Azam FC. These 4 years have been incredible journey. Miaka minne imekuwa safari ya ajabu, filled with challenge, victories and cherished memories. Iliyojazwa na changamoto, ushindi na kumbukumbu. I want to express my deepest gratitude to everyone associated with the club. Nataka kutoa shukrani zangu nyingi kwa kila mtu anayeshiriki kwenye klabu. From the management to the coaching staff, my mates and most importantly the fans. Kwamba Prince Dube anamaanisha kwa kila ambaye yuko kwenye klabu, kuanzia uongozi, wafanyakazi, benchi la ufundi, wachezaji wenzake na mashabiki kiujumla. As I move on to a new chapter in my career, I carry with me the lessons learned during my time at Azam. Ninapoanza na sura mpya katika kazi yangu, ninabeba kama somo nililojifunza wakati wangu nikiwa Azam. The support I have received from the fans has been nothing short of amazing, and I will forever cherish the memories we have created together. I believe in the strengths and potential of this club, and I have no doubt that I will continue to achieve great things. I wish Azam FC, my mates, the coaching staff and the fans all the success and happiness in the world. Thank you, the incredible journey. Prince Dube anasema anashukuru kwa msaada aliyoupata kutoka kwa mashabiki, ni msaada mkubwa sana na atakumbuka thamani ambayo wameijenga milele. Anaamini nguvu na uwezo mkubwa ambao wanao klabu ya Azam na anatakia kila laheri katika mafanikio yao na furaha kubwa. Hiyo ni taarifa ambayo ameiposti Prince Dube kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hiyo ni taarifa ambayo amewapa mafansi wake kabisa wazi kupitia ukurasa wa Instagram. Unadhani nini ambacho unakiona kwa hili sakata ilipofikia kati ya Prince Dube na klabu yake ya Azam FC? Leo ameaga rasmi klabu ya Azam FC, Amewaaga viongozi, amewaaga mashabiki, wachezaji wenzake na kila mtu mfanyakazi wa Azam FC. Anaenda kwenye changamoto yake mpya, lakini anasema kwamba atachukua kama somo wakati yuko miaka 4 katika klabu ya Azam FC kwa yale yote ambayo ameyapitia. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa ambazo zinapatikana Dar es Salaam, Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada pale Big Shangwe pia Kigamboni. Usiogope vioo, huduma zetu ni bei nafuu kabisa, tunanyoa kwa shilingi 2000 pamoja na kuosha bure kabisa. Saluni zetu za kike tuna seti nywele na kuosha kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna blow dry kwa shilingi 3000 za Kitanzania na simple makeup ni shilingi 5000 tu za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea mambo mazuri zaidi. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?